KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Na tano popote ulipo, mwezi Oktoba 2013. Karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo.
Mtazamaji, ni siku ambayo naibu rais William Ruto alipata pigo katika mahakama ya ICC baada ya ombi la awali la kumruhusu kutohudhuria vikao vyote kutupwa nje. Lakini wikendi hii anatarajiwa kuwasili nchini ili kusimamia taifa wakati rais atakuwa ziarani.
Kumbuka ni siku tatu ambazo amepewa na mahakama ya ICC. Mtazamaji, tuna taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Tupate vidokezo.
Any absence must be limited to that which is strictly necessary.
Mahakama ya ICC yamruhusu naibu wa rais kurejea nyumbani kwa siku tatu, saa kadhaa tu baada ya kubatilisha uamuzi wa Ruto kutohudhuria vikao vyote.
Mtu mmoja afariki na wengine 6 wazikwa wakiwa hai baada ya timbo la mchanga kuporomoka huko Bomet.
To all those who may have been part of the network facilitating issuance of Kenyan identification documents to illegal immigrants who turn out to be criminals, I have only one message for you. Your days are clearly numbered.
Maafisa 15 katika idara ya uhamiaji wafurushwa kwa madai ya kutoa vibali vya usafiri kiholela kwa wageni.
Na michezoni, ukarabati waanza katika uwanja wa Mombasa tayari kwa michuano ya CECAFA.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili.
Naibu Rais William Ruto anatarajiwa kuwasili nchini wikendi hii baada ya majaji wa Trial Chamber 5A kukubali ombi la kumruhusu Ruto kuja nchini kwa siku 3 ili kusimamia taifa wakati rais atakuwa ziarani nchini Rwanda wiki ijayo.
Naibu wa Rais Ruto anarejea nchini saa kadhaa, mtazamaji, baada ya mahakama ya rufaa ya ICC kutupa nje uamuzi wa awali wa kumruhusu Ruto kutohudhuria vikao vyote na kusema kwamba majaji hao walikuwa na walikiuka mamlaka yao. Je, uamuzi huu utakuwa na athari gani, mtazamaji, kwa kesi ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameruhusiwa kutohudhuria vikao vyote? Je, Bensouda amepata mwanya wa kutaka rufaa dhidi ya kesi ya Rais Uhuru?
Rufaa ya kiongozi wa mashtaka ilikuwa katika misingi ya kipengee 63 sehemu ya kwanza cha mkataba wa Roma kinachosema kuwa mshukiwa lazima ahudhurie vikao vyote vya kusikiliza kesi dhidi yake. Alichokuwa akisaka ni utafsiri wa kipengee hiki, akidai Trial Chamber 5A ilikuwa imekiuka mamlaka yake. Sang Yong Song ndiye jaji mkuu katika rufaa hii.
The Appeals Chamber finds that the trial chamber in the present case interpreted the scope of its discretion too broadly and thereby exceeded the limits of its discretionary power.
Uamuzi uliokuwa pigo kwa naibu rais William Ruto. Tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu, Ruto aliwasilisha ombi mbele ya Trial Chamber 5A akitaka kuruhusiwa kutohudhuria vikao vyote vya kusikiliza kesi dhidi yake. Na Juni tarehe 18 mwaka huu, mahakama hiyo ikapitisha ombi la Ruto. Uamuzi ambao hata kabla ya kutekelezwa ulipingwa na afisi ya kiongozi wa mashtaka. Na leo Fatou Bensouda akapata sababu ya kutabasamu baada ya mahakama hii kutimiza ombi lake.
The Appeals Chamber deems it appropriate to reverse the impugned decision.
Katika maelezo yake, mahakama hii imetafsiri kuwa kwa mujibu wa kipengee 63 sehemu ya pili cha mkataba wa Roma, kesi inaweza tu kuendelea bila mshukiwa kuwepo iwapo mshukiwa atavuruga vikao, na hivyo wakati atakuwa ametimuliwa atawakilishwa na mawakili wake. Lakini hapa mahakama hii ikaeleza kwamba
The absence of the accused can only take place in exceptional circumstances and must not become the rule.
Dakika chache baada ya uamuzi huu kutolewa, hata hivyo, mawakili wa naibu rais William Ruto wakafika tena mbele ya majaji wa Trial Chamber 5A kuomba Ruto kuruhusiwa kutohudhuria vikao siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano wiki ijayo, wakati rais atakuwa ziarani nchini Rwanda. Afisi ya kiongozi wa mashtaka haikupinga ombi hili.
May I just clarify that I misspoke when I said will not accept. What I meant was will not concede.
The prosecution does not oppose the request on this occasion. And so to that extent, yes, the ruling is to that. And the blinds will come down.
Wakati hayo yakijiri, shahidi wa tano katika kesi hii alikamilisha ushahidi wake, lakini kabla ya kuondoka,
It is to me that maybe I offended anybody when I came here. I offended maybe anybody by my appearance.
No, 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 no. Okay, you did not offend anybody.
Adhuhuri, upande wa washukiwa na upande wa mashtaka ukatofautiana kuhusu iwapo au la shahidi wa sita atatoa ushahidi wake faraghani.
Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, vurugu, ghasia na fujo zimeshuhudiwa mjini Mombasa katika eneo la msikiti wa Musa, mtaa wa Majengo. Rabsha hizi ziliibuka baada ya jaribio la polisi kutaka kumhoji kiongozi mmoja wa kidini kuhusiana na hotuba zake ambazo zinadaiwa ni zenye itikadi kali. Kijana mmoja aliweza kukamatwa huku polisi wakilazimika kufyatua risasi na kurusha vitoa machozi. Mwanahabari wetu wa Pwani John Juma anaripoti zaidi.
Ghasia zilianza usiku wa jana katika mtaa wa Majengo mjini Mombasa, pale makundi ya vijana walidaiwa kushambulia polisi waliotaka kumhoji kiongozi mmoja wa kidini anayedaiwa kueneza uchochezi, kando na kutoa mafunzo ya sera na itikadi kali.
Kamati ya msikiti waliweka karatasi mpaka ndani ya msikiti kuwa hakukubaliwi mtu yoyote kuhutubu, kuomba, kufanya jambo lolote bila idhini ya kamati.
Abruptly, we had youths who were throwing stones to the officers as they attempted to question some of the officials who are uttering hate speech.
Ikabidi polisi kufyatua risasi hewani na kuwarushia vitoza machozi.
Tuishi na vurugu, biashara inaharibika. Mimi hivi kazini sijakwenda.
Fujo hizi zinajiri wakati polisi wakiwasaka viongozi wanne wa dini kwa madai ya kuchochea vurugu mjini Mombasa.
We are only targeting individuals who are suspected to be propagating hate speech that will end up creating animosity within this particular region.
Polisi hawajaweka hadharani majina ya viongozi hao ambao tayari wameshapata amri wajiwasilishe. Kadhalika, polisi wanasema wanazo kanda zinazoonyesha uchochezi huo.
They should not hide. Let them just come forward and we record statements to confirm whether the information we have, it is a true reflection of what they have uttered.
Kijana mmoja alishikwa wakati wa ghasia hizo. Shughuli nyingi za kawaida nazo zilikatizwa, huku baadhi ya wananchi wakitaka serikali kumaliza rabsha hizo zinazotokea mara kwa mara, wakisema baadhi ya washiriki ni vijana wahalifu. Jinsi maafisa wa polisi wanavyosema ni hali ambayo inawatamausha na hatua mwafaka sharti ichukuliwe ili bainike, je, makundi ambayo hukabili polisi wana nia gani na matendo yao huwafaidi kwa njia gani? John Juma, KTN, Mombasa.
Taarifa kwamba polisi walikuwa na mpango wa kuwakamata wanahabari wa KTN John Allan Namu na Mohamed Ali kutokana na makala yao juu ya mienendo ya maafisa wa usalama katika jumba la Westgate zimekanushwa na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Fred Matiang'i. Hayo yakijiri, waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku ametangaza kuachishwa kazi kwa maafisa 15 wa idara ya uhamiaji kwa kuwapa wahamiaji haramu vitambulisho vya taifa na stakabadhi za kuwaruhusu kuishi humu nchini kinyume cha sheria. Ni taarifa zinazofungamana na masala ya ugaidi uliofanywa katika jumba la Westgate hapa Nairobi, kama anavyotupasha sasa Frank Otieno.
Serikali sasa imeanza kutoa makali yake kwa maafisa wa idara ya uhamiaji wanaohatarisha usalama wa nchi hii kwa kuwaruhusu wageni haramu kupata makao humu nchini. Uchunguzi wa baada ya shambulizi la ugaidi huko Westgate Westlands umebaini kwamba wapo wageni waliofanikiwa kupata vitambulisho vya taifa kupitia kwa njia za ubadhirifu katika idara ya uhamiaji. Sasa shoka limewaangukia maafisa hao wa uhamiaji kwa kishindo.
We have fired 15 senior and mid-level immigration officers who, in one way or the other, were implicated in the issuance of Kenya identification documents to illegal immigrants, thereby endangering national security.
Na tangu makala ya Jicho Pevu na The Inside Story kufichua masuala fulani yaliyoiaibisha serikali juu ya operesheni ya kuwasaka magaidi katika jumba la Westgate, wanahabari John Allan Namu na Mohamed Ali hawajaangaliwa kwa jicho la upole na serikali. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo alisema taarifa ya wawili hao ilikuwa ya uchochezi na kwamba walistahili kukamatwa na kushtakiwa. Sasa baraza la vyombo vya habari nchini limesema kwamba nafasi yake isipuuziliwe katika kutatua mizozo baina ya vyombo vya habari na yeyote yule anayehisi kukwazwa na taarifa na makala maalum.
We understand that they intend to bring against them the absurd charges of, quote, unlawful sending of mixed messages, quote. It's our view that using police and criminal law to address grievances over media coverage is an abuse of state power.
Akijiunga na wenzake kwenye suala la wanahabari walioikwaza serikali, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Fred Matiang'i amekanusha tetesi za kukamatwa kwa Namu na Moha na kudai kwamba vyombo vya habari vinaongeza chumvi kwenye suala hilo zima.
I'm not aware of any journalist who has been harassed, intimidated, or interfered with in the course of their work. Someone who's out there thinks that this government is now chasing journalists around town and trying to arrest them and so on. That's the impression that's being created. And you guys are all here. Is anyone chasing you around? I mean, it's nothing. I don't understand why we are making it a big issue.
Na kisha Matiang'i alikuwa na ujumbe kwa balozi wa Marekani akimuonya kwamba serikali haiko tayari kupokea masharti kutoka kwa mataifa ya nje juu ya uhuru wa vyombo vya habari humo nchini.
And then some guy who, about town, finds it necessary to speak now from an elevated position with that supervisory attitude. Oh, we are urging the Kenya government. See if they are talking to their children. It's telling it.
Hasira hizo za waziri Fred Matiang'i kwa balozi wa Marekani ni ishara tosha kwamba amepata ujumbe kwamba sharti na ni lazima vyombo vya habari viwe na uhuru wao hapa nchini. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, mtu mmoja amethibitishwa kufariki baada ya timbo kuwaporomokea katika eneo la Kyogong katika kaunti ya Bomet. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu walifanikiwa kumwokoa mtu mmoja. Watu wengine kadhaa pia wameripotiwa kufukiwa. Afisa wa matibabu katika kaunti hiyo Nixon Mutai amesema shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Halmashauri ya uhifadhi wa mazingira nchini NEMA ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote na kufungwa kwa timbo hilo.
Ni nyuso za huzuni baada ya watu wanne kati ya sita kuhofiwa kufariki dunia kufuatia chimbo la mchanga kuporomoka walipokuwa wakichota mchanga katika kijiji cha Kedong, kaunti ya Bomet. Hata hivyo, wakazi waliokuwa katika chimbo hilo waliweza kumwokoa mmoja wa wafanyikazi aliyekuwa amekwama na kumpeleka katika hospitali ya Tenwek ambapo anapokea matibabu. Lakini mmoja hakubahatika, kwani maiti yake iliyopolewa baadaye. Kufuatia kisa hicho, naibu wa spika ambaye ni mbunge wa Sotik Joyce Laboso ameitaka serikali ya kaunti ya Bomet kuchukua hatua zifaazo kukabiliana na mikasa kama hii. Naibu wa gavana wa Bomet Stephen Mutai ambaye alizuru eneo hilo alisema kuwa watahakikisha usalama umeimarishwa katika machimbo na yale yatakiuka basi yatafungwa. Inasemekana halmashauri ya uhifadhi mazingira NEMA ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote za uchimbaji mchanga katika chimbo hilo na kisha zifungwe. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, watu ambao bado wamefukiwa na shughuli hizo zinaendelea hivi sasa, tunaarifiwa kwamba ni watu 6 na tutazidi kuwapa taarifa Kwa zile ambazo tutakazozipokea. Unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo.
Usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuletea taarifa zaidi.
Kamusi ya leo inaangazia neno wasia. Neno hili lamaanisha ushauri au mawaidha. Mfano katika sentensi, marehemu babu alinipa wasia kuishi vyema na watu wote maishani.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya sheria imekashifu vikali hatua ya makamishna watano wa tume ya huduma za mahakama kutofika mbele yake kuhojiwa kuhusu kesi inayowataka kutimuliwa kwao kutoka tume hiyo. Kamati hiyo pia ilipinga agizo la tume la kutaka makamishna hao wawakilishwe na wakili Paul Muite na ikataja ushauri huo kama dharau. Aidha, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga ametaka bunge kuheshimu ugavi wa mamlaka kati ya nguzo tatu muhimu za serikali, akionya kuwa jaribio la kutaka kuwatimua makamishna watano wa JSC huenda likazua mgogoro wa kikatiba kwenye mahakama.
Wanachama wa kamati ya bunge kuhusu sheria walifika tayari kusikiza kesi inayotaka makamishna wa tume ya huduma za mahakama Ahmed Nasir Abdullahi, Profesa Christine Mango, Dr. Samuel Kobia, Hakimu Emily Ominde na Jaji Mohamed Warsame kutimuliwa kutoka tume hiyo kwa madai ya kukiuka maadili ya kikazi na utepetevu. Lakini makamishna hao walimtuma wakili Paul Muite kusikiza kesi hiyo, jambo lililowakera mno wabunge hawa.
Listening to Ahmed Nasir Abdullah himself appearing on KTN on Tuesday, I believe, or Wednesday, he made such a serious allegation that he is going to troop together with all the commissioners to the Justice and Legal Affairs Committee on Friday.
If the Judicial Service Commission and the judiciary can appear before the National Assembly for purposes of their budget, I don't see why they cannot appear before us for purposes of looking at the way in which they perform their duties and functions.
If you look at the way they behave, earning 80,000 in a sitting, in per sitting, and maybe when they see us here getting 5,000 in a sitting, they see no point of actually appearing before us.
If you read the petition, it is enormous. We don't even need to sit here and engage in these legalese. In fact, we should have, as of yesterday, sent it to the president.
Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga kupitia barua ya wakili Paul Muite aliwataka wabunge kuheshimu ugavi wa mamlaka kati ya bunge na mahakama na kuonya kuwa ombi la kutaka kutimuliwa makamishna watano huenda likazua mgogoro wa kikatiba kwa vile ni kana kwamba tume nzima inalengwa. Wabunge walitofautiana kuhusu hatua inayostahili kuchukuliwa kwa makamishna hao.
If we will say that we'll proceed and make a report, I also think that we have nothing to report because these are allegations that have been made.
When a party files a plaint and you don't file a defense, so it means you have admitted.
Don't send invites. Send summonses to the entire membership of the JSC from the chairperson downwards. And we sit latest Monday.
We have done that before, and they did not honor the summons. Now I think it is about time that we acted.
Kwengineko, Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga alikuwa akihudhuria mkutano wa mwaka wa majaji na mahakimu. Alisema licha ya Gladys Shollei kutimuliwa kama msajili mkuu wa mahakama, kazi itaendelea kawaida.
From out there, I hear entreaties that we need to save the institution. We are being implored to hide our problems, to cover up malfeasance in order to build a fake public confidence in the judiciary. I say we owe the Kenyan people the truth.
Bila shaka vuta ni kuvute hii ni ya kutaka kujua ni nani ngunguri na ngangari kati ya bunge na mahakama. Kamati ya bunge inasema imedharauliwa, ilhali tume ya mahakama ikisema swala hili ni nyeti na lafaa liangaliwe kimakini kwa vile lina athari za kikatiba. Patrick Amimo, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, ule msafara wa Radio Maisha ulikamilisha ziara yake katika eneo la Mlima wa Kenya hii leo, ambapo wenyeji wa maeneo hayo Waliweza kuhamasishwa kuhusu bidhaa na huduma ambazo zinapatikana chini ya mwamvuli wa kampuni ya Standard Group. Mashabiki vilevile walipata fursa ya kutangamana na watangazaji maarufu ambao waliwasisimua wapenzi wa muziki chapa rege usiku kucha. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei awali alikutana na gavana wa Meru Peter Munya na kuweza kujadiliana mawili matatu kuhusu namna ya kukuza pembe zote za nchi.
Mashabiki wa kipindi maarufu cha Redio Maisha Reggae Splash ambacho hukujia kila Jumapili kutoka saa 7 hadi saa 10 walifurika katika kilabu cha Simba Wells Meru kuonana ana kwa ana na watangazaji wao Mohamed Ali wa Jicho Pevu, Mate Tongola na DJ Parties. Walinengwa viungo na kustaarabika kwa muziki wa reggae, roots na dancehall, hakuna aliyetaka kupitwa. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei hakuachwa nyuma, kwani alihudhuria hafla hiyo akiandamana na wakurugenzi na wafanyikazi wengine wa Standard Group. Katika mpango wa kuwahamasisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya, msafara wa Redio Maisha ulianzia Nyeri Jumamosi na kuelekea maeneo ya Kirinyaga, Nyahururu, Nanyuki, Isiolo na Embu. Waendeshaji wa bodaboda walikabidhiwa zawadi na huyu dada alijishindia kitita cha shilingi 25,000 na kuachwa na tabasamu. Msafara ulimalizia shughuli zake leo maeneo ya Tharaka Nithi na Embu ambapo wenyeji walifurahia kukutana na watangazaji wapendwa wa Radio Maisha. Akikutana na gavana wa Meru Peter Munya, Shollei alisisitiza kuwa kampuni ya Standard Group itaendelea kumulika na kuangazia masuala ya kaunti ili kukuza ustawi wa pembe zote za nchi. Kampuni ya Standard Group ikiwa na matawi kama gazeti la Standard, runinga ya KTN, redio ya Radio Maisha na zinginezo, itaendelea kukujuza yote yanayochipuka sawia na tumbuizo safi kabisa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Meru.
Ni watu wa nyumbani hao wakionyesha utamu wa mziki wa reggae.
Mtazamaji, nitarudi baadaye, basi tuendelee na taarifa za michezo, usiende mbali.
Michezoni, tutazima Western Stima, klabu ya Bandari ya ahidi.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kocha wa klabu ya Bandari ya Mombasa Twahir Muhidin anasema wachezaji wake wako imara na tayari kuwazima Western Stima hapo kesho. Mechi hiyo ni ya kipekee ambayo itakayochezwa hapo kesho siku ya Jumapili. Kutakuwa na mechi sita ambazo zimepangiwa. Bandari wako kwenye nafasi ya sita na alama 38 sawia na Tusker, na Muhidin amesema kuwa alama zote tatu ni zake. Western Stima wako katika nafasi ya 12 na alama 30, na wakishinda basi hapo kesho basi wataruka hadi katika nafasi ya 10. Klabu ya Gor Mahia ambao walitawazwa kumradhi mabingwa hapo jana watakutana na Homeboyz siku ya Jumapili kwa mechi ambayo kwao haina umuhimu wowote.
Tutakuja hapa tuoneshe kwamba yani hatukubahatisha kule ugenini, na hapa ni nyumbani, kila kitu ni chetu. Wao wana mapungufu fulani ambao tumeyaangalia, tunayajua.
Na tukisalia kwenye kaunti ya Mombasa, ukarabati wa uwanja wa kaunti ya Mombasa ulianza mapema alasiri ya leo. Wakati huo huo, gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho alimfutilia mbali mwanakandarasi ambaye alipewa kazi ya ukarabati wa uwanja huo. Kaunti ya Mombasa imejiunga na ile kaunti ya Machakos kwa kutaka kuwa mwenyeji wa michuano ya kandanda ya Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, mwezi wa Disemba. Mwanakandarasi ambaye alipewa kazi ya ukarabati miaka mitatu iliyopita hajaanza shughuli hiyo, na sasa gavana Joho anasema kuwa wafanyikazi wake katika kaunti ndio ambao watakaotumwa kukamilisha shughuli hiyo.
We have decided the works shall be done using the county machinery and county staff. Mombasa Stadium shall be ready. And in fact, I had been told that 2 weeks, but we have agreed here with our team that in 10 days from today, midweek of the first week of November, we should be able to host a local friendly game here.
The contractor is now formally terminated, so there cannot be any excuse. We're moving into site ourselves starting this afternoon. Initially, we had been told it would cost about 20 million shillings, but I am certain because we are going to do it internally, it shall cost much less, because we're going to be buying material ourselves, we're going to buy saruji ourselves, we're going to use our machinery, so meaning fuel and everything, and we're going to use our staff. So I see we can save close to 70% or more. And the rest of the works that we feel the private sector can come in to help, we shall encourage them to do so.
Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada, basi ndio tunawaaga, na mimi kidogo nachukua likizo ya muda mfupi kuangalia upande fulani wa dunia ukoje. Niite Manzu, nitakuacha na ndugu yangu Alhaj Ahmed Darwesh kuanzia wiki ijayo.
Nami ni Zubeida Koome, uwe na wikendi njema.